Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niseme tu ya kwamba nichukue nafasi hii pia kushukuru watu wa Frankfurt pamoja na wadau wengine ambao wamekuwa wakitusaidia kuhakikisha kwamba wanapima vijiji hivi ili kuweza kupunguza migogoro. Lakini pia nitumie nafasi hii kusema ya kwamba vile vile tukuombe ya kwamba kwa sababu ukiangalia Serengeti kijiografia yake na kwa sababu ya mitafaruku hiyo inayokuja kila mara, basi nikuombe sana kwamba tusaidie kuhakikisha kwamba vijiji hivi basi vinapimwa ili viweze kukaa katika utaratibu ambao ni mzuri, kwa vile ambazo vingi vyao havijapimwa. Kwa sababu vingi, nikushukuru sana na kusema ya kwamba tuko pamoja na wewe na tutaendelea kushirikiana na timu yako kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakaa katika mazingira ambayo
5. Hii ni nia njema ya Watanzania, ni nia njema ya kuwahudumia wananchi wetu. Lakini bado umetupa taarifa ile njema leo tulikuwa tunaisikia tu ya kwamba mtu alikuwa na malimbikizo ya madeni alipa miaka 5, kwa unaambiwa lipa miezi 6 upate msamaha. Kwa hiyo ni jitihada ya Watanzania kuwapa elimu wajue, lakini yote haya ni nia njema ya Mheshimiwa Rais katika kuwahudumia Watanzania. Sasa rai yangu kwako Mheshimiwa Waziri ni kuombe hivi vijiji 7 vinavyozungumzwa hapa kwetu Serengeti, Mheshimiwa Rais alikwisha kuelekeza mambo ya kufuata, na ndio maana ilikuja timu ya mawaziri hapa. Kama kuna changamoto ya document zishughulikiwe, wale wananchi wapewe mipaka yao. Tunapata adha sana kwa sababu kama hakuna mipaka, watambui mipaka yao, zinakuwa tu changamoto ya mifugo kuingia ndani ya hifadhi. Lakini sio hiyo tu, Serengeti hapa ajira kule nyuma ilikuwa ni hifadhi hizo kwenda kuua wanyama, kuwinda na nini. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mpaka halisi na wajue, ili mtu anapovuka asionekane ni bahati mbaya. Ukivusha mifugo uonekane umevusha makusudi, ukiingia kufanya ujangili ijulikane. Kwa hiyo maeneo haya yakiwekewa mipaka halisi ijulikane, itatupunguzia adha, hifadhi yetu itakuwa salama. Na Mheshimiwa Rais anatangaza sana utalii sasa hivi. Sasa hawezi kutumia nguvu nyingi, kutumia gharama, anasafiri kwenda Marekani karibu masaa 20 anatembea, anashawishi watu waje kuwekeza, alafu hifadhi hizi tusizilinde na tusizienzi.